E bana, mara baada ya Simba kulimwaga hapo juzi na Coastal Union kwa maana ya kutoa sare ya goli 2-2, mambo mengi yameibuka bwana, mara baada tu ya msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe siku kadhaa nyuma alitabiri hiki ambacho kimetokea juzi kwenye mechi hiyo ya watani wao. Yeye Ali Kamwe alikuwa anahojiwa, yeye alidai kabisa kwamba Simba haziwezi zikapita mechi tano asidondoshe pointi, ni lazima ndani ya hizi mechi tano atadondosha pointi, na kweli imekuja kutokea juzi kwenye mechi na Union kwenye uwanja wa KMC ambao upo hapo Temeke. Sasa mambo yaliyoibuka sasa hivi ni kwamba watu wa Simba wameibuka na kumtaka Ali Kamwe aweze kuwataka radhi na kuiomba msamaha klabu kwa kile ambacho alikizungumza, huku wengine wakienda mbali zaidi wakisema huyu jamaa ni mchawi, maana si mara ya kwanza kuwatabiria mabaya na yakatokea, kwa sababu pia nyuma huko kabla Robertinho hajaondoka, yeye alidai kabisa kabla haijachezwa ile mechi na watani wa jadi ile ya 5-1, alisema mechi inayoenda kuchezwa huu mwezi wa 11 ndo mechi ambayo inaenda kumfukuzisha kocha wa klabu ya Simba, maana kitu ambacho atakipata hata viongozi wataona aibu kumvumilia kuendelea kukaa naye. Na kweli ilienda kutokea mvua ya magoli ambapo walipigwa magoli 5-1. Sasa ndo kitu ambacho pia kilipelekea Robertinho akaondolewa. Sasa hapa tena amekuja juzi na kauli hii yake ya kwamba Simba aweza akacheza mechi tano mfululizo asidondoshe pointi, na kweli kadondosha. Sasa watu wanashindwa kuconnect kwamba aidha waseme wachezaji wao wamekula rushwa tena kama ambavyo ilikuwa kwenye ile mechi ya 5-1 ambayo pia Ali Kamwe alitabiri hicho kitu, wachezaji kibao walituhumiwa kwamba wamekula rushwa, ambapo ndani humo alikuwepo Clatous Chota Chama, pia kulikuwepo na Inonga Baka na wachezaji kibao ambao waliwatuhumu kwamba wamekula rushwa ili hiyo mechi wafungwe. Sasa kwenye mechi ya juzi ambao wamecheza na Coastal Union, wamebaki wanajiuliza tu ni nini ambacho kimetokea, maana wanashindwa kuwatuhumu wachezaji moja kwa moja kwa sababu wanaamini hao wachezaji ni wageni, hawana huo ukaribu labda na viongozi wa Yanga. Sasa wanashindwa hizo lawama wampelekee nani? Wanashindwa hata kusema kwamba hii ligi labda inasajiliwa inadhaminiwa na GSM. Sasa mambo mengi, kwa sababu Yanga akishinda magoli mengi, hoja inayoibuka ni kwamba GSM anadhamini timu nyingi sana, ndio maana Yanga wanapata ushindi. Lakini Yanga pia ikipata ushindi mwembamba bado wanazungumza Yanga imeporomoka, imeanza kushuka kiwango. Sasa watu wanashindwa washike lipi. Sasa juzi kilipotokea watu wakajiuliza vipi hata nyie mmedhaminiwa na GSM wote kwamba GSM anatafuta pointi zenu, bado wakabaki kimya. Sasa wameibuka wamemvamia msemaji wa klabu ya Yanga, wanahitaji aachane na timu yao kwa sababu kama anaombea mabaya, kitu ambacho hakipo. Mimi naamini tu ni kama kubeti tu, anachokifanya Ali Kamwe ni kama anabeti tu na kweli inatokea. Sasa wao ndo wanatakiwa wajue kwamba wasicheze na mentality ya Ali Kamwe. Kwa staili hiyo basi atawapiga sana, kwa sababu yeye ataibuka na kusema, maana sasa hivi tena limetokea lingine ambalo yeye ameibuka na kuitabiria mabaya tena Simba kwenye mechi ambayo ataenda kukutana tarehe 19 mwezi huu wa 10, kwamba Simba atachakaa vibaya na huo ndio utakuwa mwisho wa kocha wao mwenye midadi mingi uwanjani. Maana makocha wenye midadi sisi ndo tunaowataka. Alikuja Robertinho na alikuwa na midadi hivyo hivyo, tulimpoteza akaondoka. Sasa huyu naye zamu yake inafuata, tunataka tumuondoe. Sisi hatutaki makocha ambayo wana mihemko, tunataka makocha ambao wanatumia kichwa na akili, sio kutumia mihemko kuiendesha timu. Sasa sijajua sasa kwamba tarehe 19 nini tena kitatokea, japo kwenye hiyo mechi inaonekana Simba sasa manake wanaenda kinyonge, kwa sababu kwanza wametoa draw, mshindani wao ameshinda 4. Sasa ukiangalia Yanga wanakuwa na ile motivation, yani kwamba wanakuwa wanajimotivate kwamba tumepata ushindi, na hawa Simba watakuwa wanajiuliza sisi tulikosea wapi, na kwenda kwenye hiyo mechi kabla hawajajibu maswali huenda anaweza akakutana tena na aibu nyingine au fedheha nyingine. Sasa ni jambo tu la kusikilizia na kuona nini kitatokea.
Lakini kwenye hii issue ya Ally Kamwe ambayo anayafanya haya ni kama tukubeti, umebeti over 2.5 lakini inatoa under 2.5, so hutakiwi useme kuna uchawi. Hii ni kubeti tu. Ally Kamwe anabeti na anashinda, basi mpira ndo ulivyo, huo ndo mpira. Opa, hamna uchawi wala nini. Ally Kamwe mwenyewe ni kama mbetiji tu, na mkishaanza kuingia kwenye mfumo wake basi atawapoteza sana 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 sana.